Tuendelee na mdahalo wetu hapa leo mashinani, ambapo tunazungumzia swala zima la kupanda kwa bei ya mafuta, swala ambalo limeendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya mbalimbali. Tuelekee mjini kwake Bwana Dickson Mbugua. Dickson, sasa kile Wakenya wengi wanahofia ni kwamba huenda nauli hii ikapanda moja kwa moja, lakini tunajua kwamba awali hili limetokea. Awali mafuta imepanda, lakini mnapoongeza nauli mwananchi ndiye anayeumia. Sijui kama awali hii imekuwa suluhu ambapo pengine hii inapotokea pengine serikali inasikia kilio hiki, ama itakuwaje? Mmetathmini swala hili kwa ujumla?
Kusema kweli, sekta ya matatu ni sekta ambayo inachangia pakubwa sana katika uchumi wa nchi hii, kukuza uchumi wa nchi hii. Na ikiwa katika hali hiyo, serikali inapaswa really kuipatia ile tunasema concessionary rates kwa bidhaa nyingi ambazo sekta ya matatu inatumia, lakini unakuta hakuna concessionary rate, hakuna mafikirio yoyote, kwa sababu tunafanya kazi kubwa kurejesha wafanyikazi maofisini mwao, wafanyabiashara kote mahali wanaenda kufanya biashara, na hakuna any rebate, hakuna chochote ambacho sisi kama wahudumu wa matatu hupatiwa na serikali. Kwanza, upande mwingine ni kodi pia. Sekta ya matatu inalipa kodi kama 8 namna hivi nchini hii. Kodi za kwanza tatu hizo ni kila gari inalipa katika nchi hii, lakini zingine hizo 5 ni zile magari ya matatu ambayo hulipa. Na magari ya matatu ya uchukuzi wa abiria nchini ndio hulipa kodi nyingi zaidi kuliko biashara nyingine yoyote katika nchi hii ya Kenya. Na tuseme kwa mfano, tunalipa ile road service license, tunalipa ile tunasema inspection sticker, tunalipa parking fee ambao katika jiji Nairobi on average ni shilingi 5,000 kila mwezi kwa kila gari. Na pia tunalipa ile tunasema impounding fee, gari ikipatikana makosa pengine ambayo yamesingiziwa hayakufanyika, lakini unakuta kwa sababu ya ile ukora wa law enforcer katika jiji na Nairobi kokote, wanasingizia masingizio makosa kwa magari ya matatu, ndio yote katika yadi ikilala pale ni 5,000, kupeleka gari pale ni 10,000. Na pia kuna zile zingine ambazo tunasema ni illegal taxes, kama vile ile mambo ya ufisadi ambao ni kawaida kila wakati, na dereva wa matatu na conductors wakati mwingine hawezi kuepuka hiyo, kwa sababu magari mengi ambayo pengine yamemilikiwa na wale ambao wameandikwa kazi katika serikali, katika askari ambao pia wanafanya hiyo biashara, kama yanatoa au yatoi. Sasa dereva yeyote ambaye hana godfather inakuwa ni shida kwake. Kwa hivyo inamlazimu, analazimishwa kutoa hiyo pesa kila siku ndio aweze kufanya kazi biashara vile ilivyo. Na kuongezea hivyo, hii inaongeza operation cost ya matatu wakati inafanya kazi.
Naam.
Na kwa hivyo mwenye gari ambaye kama nilivyosema hapo awali ana jukumu kubwa ya kulipa loan, ya kulipa yale ma license yote, na pia aweze kusomesha watoto kama mwananchi yeyote. Anakuwa na mzigo mzito wakati bei ya mafuta inaongezeka. Kwa hivyo ndio chama cha Federation of Public Transport Sector hakina budi ili kukaa chini ya kujadili jambo hili kwa makini sana, ndio tuweze kuona jawabu ni lipi. What is the solution? Yeah, because ukianza taratibu ya kuongea na serikali itachukua muda. Kwa hivyo jambo lile ambalo linaonekana ni nzuri pengine ni kuongeza nauli, although hatujafika, tutafikia jambo hilo ikifika saa adhuhuri ndio tujue kesho tunatangaza nini. Lakini ile iko karibu sana na sisi ni kuongeza nauli, ndio naye mwananchi naye pia aweze kutetea serikali. Maanake si tukiteta hatusikizwi, lakini mwananchi, kwa sababu mwananchi ndio anakula, mwananchi ndio ambaye anakaribia serikali sana, ataweza kumlilia serikali ndio tuweze kufanya hivyo. Lakini tutaamua ni lipi bora suluhisho, ni kuongeza nauli au ni kugomesha magari. Lakini kugomesha magari sio jawabu, kwa sababu hiyo ina taratibu yake. Unapatia notisi ya siku 7 au ya 14 au ya notisi ya siku 21 ndio uweze Ndio uweze kuhakikisha magari yamegoma. Otherwise huwezi kuamka tu namna hii na kusema kesho magari yanagoma. Lazima kuwe na taratibu ambayo itakubidi ushiriki, uende kwa serikali ndio muweze umpatie notice, ndio muweze kuongea jawabu itakuwa ni nini. Kwa wakati huu tunahimiza na tunaomba serikali tafadhali, kwa hali ya dharura waketi chini waangalie bei ya mafuta wameongeza, watareduce kwa kiasi gani, hata kama ni shilingi 2 au shilingi 3 au 0.
Haya.
Kuna haki ya kufanya hivyo.
Kuna haja ya kufanya hivyo. Bwana Charles, unaposikia Bwana Mbugua anasema kwamba hali ilivyo kwa sasa huenda mwananchi ndio ataubeba huu mzigo kwa kuongezwa ile nauli anayolipa kwa sasa, lakini vile vile anasema wanaitaka basi serikali pengine wasikize, wapunguze angalau kwa shilingi 3, kwa shilingi 2, kwa shilingi 5. Inawezekana kupunguza bei hii pengine mwezi ujao tarehe 15 inapofika, wanapotangaza bei zingine za bei ya mwezi huo kati ya mwezi Oktoba na mwezi Novemba, huenda tukaona bei hii pengine ikishuka kwa kiasi kikubwa, ama ikishapanda hivi ni ngumu.
Kuna uwezekano wa serikali kupunguza bei ya petroli. Ukiangalia kama nilivyosema hapo awali, sababu kuu ya kuwa na kiwango hicho cha petroli tunapozungumza shilingi 1.35 inasababishwa na ushuru sana sana.
Naam.
Bwana Mbugua amezungumza vizuri. Katika kitengo cha ushuru unakuta kwamba kuna baadhi ya zile taxes ambazo zinazidi kama 8. Nikizitaja tu kwa ufupi, kuna zingine zinaitwa petrol development levy, kuna zingine zinaitwa excise duty levy kwa kimombo, kuna zingine zinaitwa VAT, kuna zingine zinaitwa import declaration levy, kuna zingine zinaitwa IDL kama hivyo. Kwa hivyo ikiwa serikali itaangazia, ijapokuwa tunajua kwamba lazima serikali itafute ushuru kusudi aiongeze mapato yake, lakini naamini kwamba baadhi ya taxes kama hizi ama ushuru kama huu unaweza kuongezewa ama utolewe, hata kama si taxes zote kutolewa ama ushuru wote kutolewa, lakini baadhi ya taxes kutolewa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama inawezekana pengine serikali kunegotiate ama kuengage wale washikadau ambao wanauza hizi bidhaa katika nchi za ughaibuni ili kusudi tupate afueni ya ile tunaitwa landing cost. Na vile vile pia unakumbuka kwamba exchange rate pia inachangia kuongezeka kwa bei ya bidhaa hizi. Kwa hivyo Central Bank, Daktari Njoroge pia ana changamoto, ana jukumu ya kuhakikisha kwamba ile exchange rate inafanywa kwa njia ambayo inafaa kusudi tusiumie, shilingi yetu tusiumie, maanake hatuwezi kununua bidhaa hizo kutoka nchi za nje tukitumia shilingi yetu ya Kenya. Lazima tununue dola ya Marekani na exchange rate tofauti tofauti. Kwa hivyo hizo ndo njia ambazo nadhani kwamba Bwana Waziri wa Kawi Bwana Keter anaweza kuangazia, hususan kuhakikisha kwamba kuna afueni katika bei kama hizo. Naam.
Turudi kwake Bwana Mbugua pale mjini. Tunajua kwamba ni juzi tu ambapo nyinyi kama sekta ya uchukuzi mmeruhusiwa kubeba abiria idadi ile inayostahili kwenye magari, ikizingatiwa kwamba baada ya ujio wa korona mmekuwa mkibeba nusu abiria, lakini sasa mnabeba ile kwa kimombo tunasema full capacity. Sijui kama hili kwa vyovyote vile linaingiana na saizi bei hii ambayo sasa tunaona imepanda kwa ujumla. Sijui kama kuna hali ya nafuu kidogo.
Tuseme nafuu iko kidogo. Hata ile nafuu ambayo ilikuwa inapatikana wakati tulirejesha ile full capacity ya kubeba watu kama vile leseni ya hiyo gari inatakiwa wabebwe, wakati imeenda kurudi, ndio washikadau nao pia waweze really kujimudu katika yale mambo ambayo walikuwa amewalemea sana, na ya mafuta bei ndio saa hiyo imeingia wakati huu. Na kama nilivyosema hapo awali, wakati wowote na hapo mwanzoni serikali regime zile zilikuwa zimepita, kulikuwa wanafanya utafiti, tukifanya hivi repercussion itakuwa namna gani, tukiongeza hii itakuwa namna gani. Na ndio hapo miaka ambayo iliyopita bajeti wakati ilikuwa nafanywa, maoni lazima angetafuta kutoka kwa wananchi ndio waweze kujua iko namna gani. Hata hii Energy and Petroleum Regulatory Authority inapaswa pia kufanya utafiti, si tu kukaa wiki tatu wiki nne wanaongeza mafuta. Wakati huo wiki tatu Wiki 4 wanapaswa kufanya utafiti, maisha imeenda juu kivipi, wananchi wanaathirika kivipi, au uchumi umeongezeka kivipi? Kama umeenda chini, umeenda chini. Ndio wakati wanafikiria kuongeza mafuta, pia naye waziri naye wa fedha Ukur Yatani pia naye ingilie hapa, itakuwaje? Ili wa negotiate pengine na wale ambao wanawasupply mafuta, ndio tuweze wananchi waweze kupatiwa nafasi ya kuendesha maisha bila ugumu kama vile tunaona hivi. Maanake hii ni kitu inakata cross, sio matatu, hata yule mfugaji wa mifugo pia lazima ataguzwa na ile ongezeko la mafuta.
Ningetaka tuwasikilize wakazi wa maeneo ya Meru ambao wamezungumzia swala hili, tusikie wana nini cha kusema.
Na hatua ya mamlaka ya kudhibiti bei za petroli nchini EPRA tena kuweza kupandisha bei za petroli, mafuta ya dizeli na pia yale ya taa, na pia pengine ambayo itakuwa ikiathiri moja kwa moja zile bei za bidhaa za petroli, pia sasa imeweza kuibua tumbo joto hasa miongoni mwa wale ambao ni wahudumu wa matatu ambao ndio wale ambao wanatumia mafuta kila siku. Wanasema kwamba itakuwa ikiongeza gharama. Mafuta ya petroli yatakuwa sasa lita moja itakuwa inauzwa kwa shilingi 137, yale ya dizeli itakuwa ni shilingi 118, huku yale mafuta taa yakiuzwa shilingi 113 kwa lita. Na hivyo wanasema kwamba wao ambao wanatumia mafuta hayo kwa kila siku, kwa sababu nakumbuka kwamba wakiwa katika maegesho ya magari kama ya stage hizi, wanasema wanatumia petroli na dizeli, wakirudi nyumbani wanatumia mafuta taa, na hivyo wanasema kwamba hali itawaia vigumu sana, kwa sababu kwamba bado wameathirika na vile virusi vya corona, hali ya maisha imekuwa juu sana. Lakini tuweze kuzungumza nao waweze kutueleza tu pengine wenyewe kutueleza ni jinsi vipi watakuwa pengine wakishughulikia swala hili, kwa sababu kumbuka kwamba pia wao ndio wanadhibiti pengine zile nauli za hapa na kuenda katika kaunti jirani kama vile Embu, Isiolo.
Hapo sasa wanazidi kutufinyilia kwa ajili ukiangalia uchumi vile unazidi kutuumiza sisi wananchi wa chini. Wamerudi wametupandishia diesel, petroli ndio imepanda, mafuta taa ndio imepanda. Leo sasa wananchi leo wale tunabeba hapa katika magari zetu kusafiri kutoka hapa kwenda Isiolo. Beleni wakati kulikuwa wakati ya corona tulikuwa tunabeba abiria 7. Sasa gari zilipoongezwa watu najua bei ilishuka. Iliposhuka ikafika shilingi 200, mbele tulikuwa tunabeba na 280. Sasa mafuta saizi imepanda, kweli tunaweza wapandishia bei tuwarudishie pale tena, na hali ya uchumi tunajua vile ni mbaya. Hapo ndio tunaomba serikali iangalie zaidi kwa ajili hiyo inatufinya zaidi.
Mafuta ikipanda na tunajua hali ya uchumi yenye iko saa hii currently, hiyo ni kama wanataka kusabotage mwananchi wa kawaida. Unaona, ile kitu wanafaa kufanya, hawafai kupandisha mafuta, wanafaa kutafuta kitu kingine watapandisha, kama ni pesa wanataka za kufanya mambo fulani, juu tunajua hiyo ndio kitu yenye iko. Hawa watu wanaendelea kutufinyilia. Wanasiasa ndio haswa wamechangia hiyo maneno. Juu tukiangalia venye magari zinabeba saa hii zinabeba kawaida watu 11. Wakati tulikuwa tunabeba watu 7 tulikuwa tunabeba na 280, sasa hii tunabeba na 200, na sasa hakuna venye unaweza ambia abiria alipe zaidi ya 200 na gari ikiwa inabeba full capacity, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo ni kumaanisha gari, kuna magari zitapakiwa. Hiyo si siri, kuna gari zitapakiwa, na hiyo bei ya mafuta ikiendelea kupanda hivyo, hizi magari za matatu zitashindwa kwenda. Na kama wanataka kufinyilia upande wa matatu, watuambie tu, juu tunajua wako na miradi zingine zao za railways na SGR. Kama wanataka kufinyilia matatu ndio introduce SGR, si watuambie tu mara moja.
Kama watu watasafiri, inaonekana pia tutapata pesa. So naona kama serikali yetu inatufinya. This is the high time, tuko wakati wa corona. Watu wamefinyiliwa na mambo ya corona, watu wamepoteza kazi, biashara zimepotea, na pia sasa mafuta imeanza kupanda. So hii serikali lazima ifanye kitu so that hii mafuta iende chini. Asante sana.
Shukran kabisa. Na ukitizama tu pengine ni maoni mseto kutoka kwa raia hapa, hususan hapa katika steji kuu ya magari ya Meru ambayo hutokea hapa yakielekea katika kaunti nyingine ambazo ni safari za masafa marefu na mafupi, wenyewe wakisema kwamba pengine hatua ile ya EPRA kuweza kupandisha bei za petroli, dizeli na mafuta taa itakuwa Athiri moja kwa moja, na wanasema wenyewe kwamba pengine kuweza kujikinga watakuwa wanalazimika pengine pia kupandisha nauli za safari hizo. Na pia kando na hilo, wanasema kwamba pengine magari mengine yatakuwa yakilazimika pengine sasa kususia zile safari, kwa sababu kumbuka kwamba zile bei zilizotangazwa na EPRA ni za juu mno kulingana nao. Lakini kumbuka kwamba mapema mwaka huu wakati EPRA pia ilipopandisha zile bei za petroli, dizeli na mafuta taa, tuliona yule mwenye katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli akiteta sana na kuweza kuitaka mamlaka hiyo pengine kuweza kuratibu pengine kwa kiwango ambacho kinaendana na kinalingana na yale mapato ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu kumbuka kwamba bei za petroli, dizeli na mafuta taa zinapopanda, basi bei za bidhaa zote zinaathirika moja kwa moja, na hivyo ukitazama kuwa pia bado wananchi wanapitia yale zile athari za virusi vya korona, hivyo uchumi uliathirika pakubwa sana. Lakini pengine sasa itabidi tu Wakenya wa kawaida sasa tuweze kujifunga pengine mshipi kabisa na kuweza kung'ang'ana kabisa, kwa sababu kwamba mamlaka hiyo inapotangaza zile bei hakuna kurudi nyuma, ila tu pengine kutizama kwamba siku zijazo pengine bei zile zitakuwa zikiainishwa na kuweza kuwa pengine zile ambazo zinaweza haziwaumizi wananchi wa kawaida.
Naam, bila shaka asante sana Alan Ochanda kutoka Meru. Bwana Dickson Bugo, umesikia kauli za wananchi maeneo hayo ya Meru, wengine wakisema kwamba huenda wakalazimika kuegesha magari yao, wengine wakisema kwamba hii ni njama fiche, wengine wakisema kwamba ni maonevu. Sijui kama unaoana na hizi kauli zimewafikia nyinyi kama shirikisho kuu la wahudumu wa matatu, na itakuwaje kwenda mbele?
Limetufikia na kusema kweli tunaona ni jambo la ajabu sana, kwa sababu serikali popote duniani inapaswa kujali maslahi ya wananchi, maanake wananchi hao ndio hulipa kodi aina zozote kuiwezesha hiyo serikali kutawala na kuongeza, yani kuendesha yale maendeleo ambayo pengine ni ya hali ya uchumi, kama ni hali ya usafiri, hali ya ujenzi wa barabara, hali ya ukulima, hali ya yani mambo yote ambayo yanahusika na uchumi. Na ikifika wakati huo inapasa kujali, afadhali kuongeza pesa kidogo kwa commodity kama mafuta, shilingi 2 au 1 au 3, na wananchi waweze kuendelea bila la malalamishi yoyote, bila ugumu wote wa maisha na bila ugumu wote katika wakati huu wanafunzi wamerudi shuleni, karo zinahitajika, haya mambo yote yanahitajika, inakuwa ni vigumu sana kwa wananchi. Na sisi pia hiyo ikiongezeka, tuongeze bei ya nauli, maanake wakati mwingine inatulazimu lazima tuongeze. Pia inakuwa ni utata, maanake wale wasafiri pia wanapungua, na wakishapungua hatutapata mapato ambayo yatatuwezesha kulipa maloni haya magari na mambo yale mengine, ku maintain hiyo gari, gharama ya wafanyikazi na yale mengine ambayo pengine ni ya mtu kibinafsi. Maanake an investor wakati anafanya investment ana matarajio yake, na kama yatakuwa hayafikii hivyo, basi atasimamisha gari aweze kuangalia biashara nyingine aina yoyote. Kwa hivyo ombi letu wakati huu ni serikali irudi chini kwa meza, ikiwa na wizara zile ambazo zinahusika zote, waangalie ongezeko ile la mafuta ili irudi chini, hata kama inaweza kurudi chini kama nilivyosema hapo awali, shilingi 2, shilingi 3, izidi 3, shilingi 4, lakini kuongeza shilingi 8, shilingi 10. Angalia mambo ya mafuta kama kerosene. Ya, tumekuwa tukisema tunahifadhi misitu yetu. Ni nini itamfanya mwananchi asiendelee kutafuta kuni kule msitu na kila mahali ndio aweze kupika chakula, aweze kujimudu kimaisha, na pia unajua hata gasi naye pia itaenda juu, kila kitu inaenda juu. Kwa hivyo ombi wakati huu ni serikali keti chini na wizara zote zinahusika waone vile watateremsha bei ya mafuta wakati huu.
Bwana Charles, nirudi kwako. Unaona kwamba yeye kilio chake ni kwa serikali kukaa chini na kutathmini tena bei hii ya haya mafuta. Sijui kwa mtazamo wako, huwa hakuna njia nyingine yoyote ya kudhibiti bei ya mafuta ikizingatiwa kwamba mataifa jirani kama vile Uganda hapa mafuta yako bei ya chini ilhali ni taifa jirani la Afrika Mashariki. Kwa nini Kenya, Mkenya aendelee kutozwa hivi ada ya juu? Hakuna njia nyingine kabisa ya kudhibiti bei ya mafuta haya?
Nadhani kwamba njia zipo na si moja peke yake, lakini njia moja kubwa kama nilivyosema hapo awali ni kuhakikisha kwamba serikali inaangazia zile taxes ama ushuru ambayo inatozwa katika bidhaa kama hii. Maanake ukiangalia utamwambiaje mwananchi wa kawaida kwamba Ikiwa mafuta yanatoka pengine bandari ya Mombasa ikiendelea mpaka Kampala, bei ya Kampala ama Uganda iko chini kushinda Kenya. Kwa hivyo na matumaini kwamba njia ipo, ni wale ambao wanahusika wakae pamoja, wahakikishe kwamba wanaangazia zile sectors ambazo ni muhimu ama zile areas ambazo zimesababisha mafuta ya bei kuongezeka. Kwa hivyo matumaini yapo. Nadhani kwamba sidhani kama pengine kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi ama siku 30 zilizokuja kama itawezekana kufanya hayo, lakini nadhani kwamba baada ya hapo kuna uwezekano kwamba kutathmini area kama hizo. Jambo lingine ningeomba watu wa matatu, ndugu zetu ambao wanafanya biashara katika uchukuzi, pia wasikimbilie sana kuongeza bei ya bidhaa, maanake mwananchi wa kawaida ndio ataumia. Kwa hivyo kama wanaweza kuvumilia kidogo, kusudi tuwapatie nafasi wale ambao wanahusika wazungumze jambo kama hili na waelewana, nadhani kwamba suluhu itapatikana. Naam.
Tutoe kauli zetu za mwisho Bwana Dickson Mbugua. Tumeambiwa kwamba bunge la Seneti juma lijalo litakuwa linawaita mawaziri wote kwenye sekta hii, washikadau hususan mawaziri katika sekta ya kawi, kueleza bunge hilo la Seneti ni kwa nini bei hii imepanda hivi. Sijui kama awali umeona shughuli kama hizi zikizalisha matunda, na mwisho nyinyi mnapokutana hapo kesho huenda mkaafikia nini? Tunasikia hapa mwanauchumi anasema kwamba msubiri tu kwa muda, msiongeze ile nauli, manake Mkenya ndiye ataumia, mshahara wake haujaongezeka.
Tutaketi, maanake tuna kiketi ya adhuhuri ya leo na tuweze kujua kuongeza kwa tuweze kuongea very keenly, tuone which way forward, solution ni lipi, kama ni kuongeza nauli au ni kivipi. Lakini ningependa tu kusisitiza kama nilivyosema hapo awali, serikali kama EPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority, isingojee tu mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 ndio iweze kupunguza hiyo bei ambayo wameongeza. Waketi tu chini saa wakati huu, kama vile seneta wa Nairobi Sakaja mheshimiwa ameita Energy Regulatory na waziri wa kawi na waziri wa mafuta ni waweze kuketi chini pia wakati huo iweze kuongelewa kikamilifu, ndio waweze kupunguza bei ambayo wameongezeka. Wasio kuongoza mwezi mmoja, mwezi mmoja is too much, itakuwa imezidi sana. Mtu ambaye anasikia njaa umwambie aongee, akae mwezi ingine ndio aweze kujua kama chakula atapata au atapata hawezi. Suluhisho ni saa hii na ni saa hii. Kama sio saa hii ni saa hii. Thank you.
Haya, kauli zako za mwisho.
Jambo la kwanza, asante kwa kunialika studio zenu, lakini kama nilivyosema, suluhu lipo, na iwapo kuna tatizo ama kuna changamoto za kimaisha, hasa bei ya bidhaa kwa sababu ya petroli zimepanda, zile sekta ambazo zinahusika, na waomba tu kama ni kesho, kesho kutwa, wanapokaa, wanapojadiliana, wahakikisha kwamba wana mind ama wanawasikiza wananchi wa kawaida kililio chao, maanake mapato yao hayaongezeki kila kukicha, maanake kuna janga la corona ambayo imeathiri uchumi.